Asubuhi ya leo. Mimi pia nimebarikiwa na ninashukuru. Tunaomba tumappreciate our mama Mama Sam kwa kutuongoza vizuri. Bwana akubariki. Asubuhi ya leo nasema nimeokoka na ninashukuru Bwana kwa sababu ya hii fursa nimeweza kupata kuweza kusimama katika haya madhabahu. Sijazoea ingawa nimesimama hapa siku nyingi, lakini hakuna siku ambao tunazoea kusimama katika madhabahu kama haya. Nashukuru mchungaji wetu Pastor Charles na Mama Anna Munga kwa nafasi ambao wameweza kuniruhusu pia kusimama mahali hapa. Wameenda huduma kwingine, na tunaendelea kuwapenda, kuwaombea na kushukuru Mungu kwa sababu ya maisha yao. Wao ni kipawa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hata kama wako hapa, let us appreciate them with a clap offering katika jina la Yesu. Asubuhi tulibarikiwa sana sana. Mimi nilibarikiwa na our brother Steve, alitufundisha mambo ya altar, na ni vizuri kujua umuhimu wa altar katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya altar speaks, altar fights, na ninashukuru niliweza kubarikiwa. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia about enlarging your territory, kupanua mipaka yako. Tunapozungumzia kupanua mipaka, sana sana, ingawa pia hiyo iko hivyo, hatuzungumzii sana sana kuhusu wewe kupanua mipaka ya shamba yako. Sio sana sana hivyo tunazungumzia, but we are talking about the influence. Influence ambao wewe uko nayo. Wakati tunasema ya kwamba Mungu akupanulie mipaka, kile ambacho tunamaanisha your influence kwa mambo ambayo unaofanya yaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio mambo ambalo ninamaanisha asubuhi ya leo. Na siku ya leo ninaomba ya kwamba sote ambao tumekaa hapa, may God increase our influence. May God help us to expand our territories siku ya leo na hata siku zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. May God increase your influence in business. Mungu aongeze influence yako katika biashara yako, katika kazi yako, katika huduma yako. Mungu aweke hiyo influence kwamba ukaweze kufikia hata mataifa. Bwana Yesu asifiwe. And this morning I pray that God is going to enlarge our territories. Katika kitabu cha Acts, tukienda katika kitabu cha Acts chapter 1, Acts chapter 1 from verse 4 nitasoma. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Then they gathered round and asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel? He said to them, It is not for you to know the times or the dates the Father will set by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Huu ni wakati ambapo Yesu nyakati zake za mwisho mwisho alikuwa anakula na akiongea na wanafunzi wake. Na maandiko inasema akawaambia wanafunzi wake kwamba msitoke Yerusalemu hadi mtakaopokea kipawa ama ahadi ambayo mliahidiwa. Anawaambia Yohana aliwabatiza na maji, lakini siku zinakuja mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Tukiangalia verse 9 ambayo nataka tusisitize hapo, inasema ya kwamba but you will receive power, mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atapokuja juu yenu, so that you'll be my witnesses, mtakuwa washahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria na ulimwengu kote. Kile ambacho Bwana alikuwa anazungumzia hapa kwamba after you have received that power of the Holy Spirit, na akawaambia don't leave Jerusalem. Hapa Yerusalemu msitoke, mkae hapa mpaka wakati mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na mkishapokea hizo nguvu, basi mtaweza kuwa washahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria na ulimwengu kote. Kile ambacho alikuwa anawaambia, ngojeeni nguvu ambayo itawafanya mkaweze kuinfluence ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii injili ama kile ambapo alikuwa anaweka ndani yao haikukuwa iishie Jerusalem. Na kama ingeishia Jerusalem, wewe na mimi siku ya leo hatungeokoka. Kama ingeishia Judea ama Samaria, wewe na mimi tungekuwa tunaabudu miungu mingine. Lakini kwa sababu ya ile influence ambao walipata kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ikawawezesha kuinfluence ulimwengu mzima. Na anasema ya kwamba nitarudi baada ya ulimwengu wote kusikia hili injili, baada ya viumbe vyote kusikia hili injili. Kile Bwana alikuwa anasema ya kwamba I'm putting in you power that will enable you to influence the entire world. In other words, your territories, mipaka yako kuanzia Jerusalemu kwenda Judea kwenda Samaria, lazima itaenda ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. So we are talking about enlarging territories. That influence. Na nyakati hizi ambazo tunaishi, hata mataifa, hata watu binafsi wako na influence fulani katika maisha yao. Nchi ya Marekani iko na influence almost the whole. Huwezi linganisha influence ya Marekani na Kenya. Huwezi waweka mahali moja. Kwa sababu ile influence Marekani wako nayo ni juu zaidi na ile influence ambayo Kenya tuko nayo. Na kuna sehemu tofauti tofauti tunajulikana kama Wakenya, hapo tuko na influence. Ukienda katika riadha, mbio, mahali kokote, lazima watataka kujua kuna Mkenya hapa, kwa sababu hapo kuna influence. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu China wanajaribu vile wanavyoweza to spread their influence all over Africa na mahali kokote wanakoweza. Na wanapoleta their influence inaambatana na religion, inaambatana na vitu vyao ambao wao wanafanya. Wale ambao ni walimu kama mimi, Baba Ruth, kuna curriculum design imeandikwa ya China. Wanataka wewe umfundishe Mkenya wa Taveta kuongea Kichina. Hiyo ndio influence ambayo ninazungumzia hapa siku ya leo. Sijui kama ukienda China utapata curriculum design ya Kikuyu ama ya Kikamba kwa draw zao huko. Tunataka tuwafundishe hao watoto wetu kujua Kitaveta kwa sababu ya hiyo influence. Lakini kwa sababu wale wako na influence ya kutushinda, watakuja hapa wajenge mabarabara, watakuja hapa wajenge mashule na kila kitu wanaweza jenga. Baadaye watakuja hapa waanze kujenga tempo zao. Baadaye watakuja hapa waanze kuinua madhabahu zao, ambao Steve alikuwa anazungumzia siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya influence. Wakoloni walipokuja hapa walitu influence. Sijui tulikuwa tunavaa nguo gani. Kuna mwanasheria mmoja alikuwa anaitwa Charles Njonjo. Siku zake mpaka watu walikuwa wanamuita mzungu mweusi, kwa sababu alikuwa influenced. Anavaa masuti, anaongea, anaishi kama hao wazungu. That influence. Wakakuja wakatu influence, wakatufundisha kizungu na mambo mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie kama kanisa la Taveta, atupe hiyo influence. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akiwa Nairobi anaambiwa ukifika Taveta, sasa pale Deliverance Church ndio unaweza kuchukua barabara ya kwenda si wapi, kwa sababu ya influence. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akawaambia ya kwamba wait until you are endued with the power. You need power to be influential. Bwana Yesu asifiwe. You need the power of the Holy Spirit to be influential. Ili ulete influence ambayo Mungu anahitaji katika maisha yako na influence jamii, you need the power of the Holy Spirit. Kama Yesu aliambia wanafunzi wake msitoke Yerusalemu, hata wewe anakuambia siku ya leo, kabla uende katika hiyo biashara, kabla uende witnessing, kabla uende katika upande hiyo ndege, you need the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. You need the power of the Holy Spirit so that we can be able to influence. Hii gospel is foolishness to those who are perishing, lakini kwa sisi ambao tunaokolewa it is power. Injili hii kwa wale wanaoangamia ni upuzi, lakini sisi ambao tunaokolewa injili ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So it means if the gospel is power, it must be influential. Ndiposa umesikiza neno ikabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umesikiza neno ukawachana na tabia fulani. Kwa nini? Kwa sababu the word of God is powerful. Yesu akasema in the book of John chapter 6:63 kwamba my words are spirit and they are life. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaa hili neno litaweza kubadilisha maisha yako. One of the ways where how you can enlarge your territories is by prayer. Number one is by prayer. Kitabu cha First Chronicles chapter 4 verse 9. Nitasoma verse 9 na verse 10. Nafikiri ile andiko tumelisikia mara nyingi, ni kuhusu Jabez. Biblia inasema Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. Jabez cried out to God, to the God of Israel, oh, that you will bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm so that I will be free from pain. And God granted him his request. Hii ni maombi ya Jabez. Na ukiweza soma historia ya Jabez, Biblia inasema ya kwamba mamake alimzaa kwa uchungu. Kwa hivyo kuna hali fulani labda ilikuwa inaandamana na Jabez. Labda ndiye akuje kuomba hili ombi, kuna maisha fulani alikuwa anapitia. Kuna hali fulani katika maisha yake labda ilimletea uchungu fulani. Labda mama yake alipokuwa anakutana naye anamwambia, mwanangu, unajua wewe nilikuzaa kwa uchungu, Na ninaomba Mungu akusaidie. Na Jabez anapoomba hili ombi, anasema, "Ee Bwana," verse 10, Jabez cried out to God and said, "Oh, that you will bless me and enlarge my territory." Kwa hivyo ombi lake ilikuwa ni kwamba Bwana nibariki, ukaweze kupanua mipaka yangu. Inaonyesha ya kwamba katika huu uchungu labda Jabez alikuwa nayo na mahali pale ambapo alikuwa anakaa na ile maisha ambayo alikuwa anaishi haikumtosheleza. He was not comfortable there. Hakuwa na amani mahali pale. Aliangalia mahali anakaa, aliangalia ile nyumba anakaa, but he was not satisfied. Akasema hapana, hapa si mahali nastahili kukua. Hii nyumba si mahali nastahili kukua. Nimekaa hapa sana. Kiwango changu cha fedha hapana, hapa nimekaa sana. Na kuna hali fulani, uchungu fulani Mungu analeta katika maisha yako kukutoa ama kukusukuma uwe na ombi kama hili la Jabez. Na ninaomba siku ya leo Mungu atuwekee hili ombi la Jabez ndani yetu. Uende uangalie maisha yako, uangalie biashara yako, uangalie watoto wako, useme hapana, I have been here for too long. Bwana, ninaomba unibariki and increase my territories. Bwana Yesu asifiwe. Increase my influence. We need influence. Kuna watu watakusikiza if only you are at their level. Unaweza kuwa mhubiri umevaa suti na uko na upako. Mtu mwingine anaweza kataa kukusikiza kwa sababu anaangalia mahali unaishi, anaangalia vile unakaa, na anaangalia ile gari amesimamisha pale, labda ni Pajero ama Prado. Sasa anashindwa hii ni injili gani unamletea. But another person at the same level ambaye ako na Pajero na pesa kama zake, ndugu ambaye ameokoka na amejazwa na Roho, wanaweza kaa chini pale Green Park ama Winston huko Nairobi, waongee hapo na huyu ndugu aokoke na awe baraka katika nyumba ya Bwana. Why? Kwa sababu ya influence fulani labda ya kifedha huyu yuko naye. Bwana Yesu asifiwe. I've heard of a story, Bishop Mark. Kuna watu yeye mwenyewe alijua yeye mwenyewe asipowaongelesha kuleta huyu ndugu kwa kanisa, it is not easy. Anaenda pale na Prado yake, gate imefungwa, anasikia nani yuko kwa gate? Bishop Mark, fungua. Now we can talk. Na mtu anaombewa na anaokoka. So I pray that God, na Mungu anataka uwe influential in any area of your life. Not only in preaching, hata katika biashara, mahali ambapo unakaa, so that people can listen to you. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Bwana akawaambia usitoke Jerusalem, because with the power of the Holy Spirit you will be able to influence the entire world. Bwana Yesu asifiwe. Territories are there. So one of the ways is be a prayerful person. Be a prayerful person. For your territory to expand, be a prayerful person. Kuwa mtu wa kuomba. If your ministry is not backed by prayer, by the power of prayer, utakuwa kama wale waimbaji wengine wenye wanaimba na wanauza makaseti zao huku kwa mtaa, looking for money, but not to minister to people. There are people when they sing, you will hear God In that song. Kwa nini? Because whatever they are doing is backed by prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho wanafanya, kama wewe ni mwalimu kama mimi, uta understand hata watoto wakikuja, you will be able to listen to them and sometimes even pray with them. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anaweza kuongoza jinsi ya kuhudumia hawa watoto. But you need to be a person who prays. Kuwa mtu, never take anything for granted. You can influence the future of your children by prayer. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wafikisha mbali katika maombi. Mungu anaweza kumbuka hiyo machozi, magoti ambayo umepiga, sadaka ambazo umetoa, and your children will never suffer. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakisema hakuna kazi au wanatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu alifanya kitu, alipiga magoti chini na kaomba. Na huwa tunaambiwa Mungu hana dustbin ya maombi. Those prayers zikimfikia Mungu lazima zinatenda kitu, zinabadilisha mambo. So I pray today, enlarge your territories by prayer. Enlarge your territories, enlarge your ministry, enlarge your business, enlarge your life by prayer. Kuwa mtu wa maombi. Take time to pray. Don't take things for granted. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kesho ni nini. Kuna maombi zingine zinakusustain leo. Leo unaona uko vile uko kwa sababu kuna machozi, kuna kesha ulikweko. Bwana Yesu asifiwe. When we are young, we are vigorous. Tuko na nguvu ya kufanya mambo mengi. But at time as years goes by, na hiyo ndio nature ya huu mwili, utashindwa maybe kukuja ile mapema ama kuattend zile kesha zote watu wanaitwa. But when you are young, when you are still that energy, wakati bado ulikuwa unaweza ruka, mbona hukuweka hiyo kama akiba? They will stand for you. Hata kuna pesa huwa tunakatwa za NSSF. Na kama hujafikisha sijui 60 ama retirement age, ukienda ulize hizo pesa watakata kukupatia. And maybe you started saving that money when you are 20 years. By the time you are 60, you have several millions. Na wanajua at that time, the reason why they are keeping that money for you, wanajua ya kwamba your strength at one time itakuwa down. So you will require that money, utaenda upewe so that itakusaidia kufanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. And that is why people are told to save because of tomorrow. Prayers the same. When you pray, you are saving because of tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, it is not a waste. It is not a waste. Enlarge your territories through prayer. Number two, the bigness of your territories also depends on the vision that you have. Vision means, what are you seeing? What are you seeing? What has God spoken to you about yourself? What have you written down about yourself, about your destiny, about some things about your life? Vision.
Because Biblia inasema in Proverbs chapter 29 verse 18, naweza soma hapo. Proverbs 29 verse 18. Hii Biblia yangu inasema, where there is no revelation, people cast off restraint. Sijui kama kuna mtu ako na hiyo Biblia inasema where there is no vision, people perish. Naomba kama kuna mtu ako nayo anaweza nisomea ile inasema where there is no vision, people perish. Yes. Amen. Where there is no vision, people perish, but he that keepeth the law, happy is he. It means each one of us must have a vision. What are you seeing in your spirit? Bwana Yesu asifiwe. Vision is something that God has put in your spirit. And now you are working towards it. Bwana Yesu asifiwe. It is something that God has begun, has put inside you. And now you are working towards it. But if you don't have a vision, it means utakuwa unaishi maisha ya wacha niamke leo na kesho na niishi tu maisha iendelee. Vision gives you passion or a drive ya kutaka kufika kesho na kesho kutwa. Kwa sababu Mungu amekupa maono ya huduma kubwa. Mungu amekupa maono ya biashara kubwa. Mungu amekupa maono ya hospitali. Mungu amekupa maono ya shule. Now you have that vision. Mungu amekupa maono, wewe unajua utakuwa lecturer. Ndani yako unaona ukiwa na magari. Mungu amekupa hiyo maono. So it is you to work towards that, kwa sababu that vision will help you to have influence. Any vision yenye Mungu anakupatia haishi kwako wewe, because anakupatia for the benefit of his kingdom. Na ndiposa what the Lord is looking from us, fruits. Wakati mmoja Yesu akawa anatembea, akafika kwa mti wa mzabibu. Biblia inasema alikuwa na njaa na alitaka kula huo mzabibu, lakini kwa sababu haikuwa ni wakati wa mizabibu, Bwana akalaani ule mti na akaiambia hakuna mwenye atakula mzabibu kwako tena. Kesho wake walipopitia ile njia, walipata kugundua ule mzabibu ilikauka. My brother and my sister, if you don't have a vision in your life, days are coming, you will dry. Watu watakuja kwako kutafuta matunda, watakosa. Because you never had a vision of your life. Kuna watu wanangojea kusomeshwa na wewe. Kuna watu wanangojea hiyo biashara yako iwafikie. Kuna watu wanaongojea kubarikiwa na wewe. But it will come as a result of you working towards that vision. Na ili maono yatimie, there are sacrifices. Wewe mwenyewe you must ukubali kwamba I will sacrifice this because of this vision. Sitafanya hii Kwa muda huu sitakula hii kwa wakati huu. This is how I'm going to live. This is what I'm going to do. Kwa muda huu nitavaa tu shati mbili kwa sababu I'm saving for something. People will only understand what I was doing the day yale mambo yatatimia. Kwa muda huu sitakosa prayer meeting, nitakuwa ninakuja, nitakuwa ninatoa, nita sacrifice, but a day is coming when God will reward you and your vision will be revealed to everybody. Bwana Yesu asifiwe. So this day, if you have a vision, maono yote ambayo Mungu amekuwekea, work towards that vision. Kama Mungu amekuita kuwa mhubiri, why are you not reading your Bible? Why are you not thinking of going to the college, Bible college? Bwana Yesu asifiwe. I'm giving an example. But there are many things that you can do. Ask yourself. Wanasema jiite kamkutano wewe mwenyewe, kaa chini na uweze kujiuliza, mimi ninaenda wapi? Tunaambiwa mahali uko sasa, uko kwa sababu ya yale mambo ulifikiria miaka 5 iliyopita. Ninatuma uko mahali ambapo uko. Miaka 10 na kuja, some of us here maybe will not be in Kenya. Some of us here, we will not be able to recognize them. Hata rangi itakuwa labda imebadilika. Why? Kwa sababu ya vision, ya maono ambao wamekuwa nayo. Na hiyo maono si ati huo wakati ndio walikuwa nayo kuanzia sasa. But they were working towards it, sacrificing towards it. Bwana Yesu asifiwe. I have a nephew, ni nephew. Mtoto wa dada yako msichana, Baba Ruth. Huyo unaweza muita aje? Ni niece ama nephew? Ni niece. So, I have two nieces of mine from different sisters. Both of them wamesoma primary at the same time. Walipofika high school, mmoja akasoma kwa bidii, akaenda Pangani Girls, akaenda university, akasoma mambo ya medicine. Right now, she is in US. Mmoja high school, tulikuwa tunamweka kwa gari aende shule Nairobi, na shule ni Homa Bay, tunasikia ako Meru. So alitusumbua, amezungusha wazazi wake, amezungusha wazazi wake. At last, there's a time now we attended this girl after finishing university, amesoma medicine, so we were called as a family to attend her, kusherekea. Do you know this other girl came also, but she was crying. She was literally crying and regretting. Na saa hiyo anazunguka Nairobi, ameolewa na huyo, amefukuzwa, ameolewa na yule, amefukuzwa. Sasa maisha yake inazunguka hivyo. I thank God recently ndio nimeona amesettle. But you see, these are two different people. I don't know the vision of this other girl, kama ilikuwa ni hiyo kuacha shule akiwa high school. I don't know whether that was her vision, but I don't think. Maybe she had a big, and she was a very bright girl. A very bright girl, lakini masomo akakataa.
That's why I'm saying your vision in life, work towards that vision. Sacrifice. This other girl had time ya kupewa pesa na kila mtu. But this other girl was sacrificing her time. Now she is eating her fruit, the fruit of her labor. But the other one is now married. We are just praying your familia ikae vizuri. The vision that is very, very important. Sacrifice for your vision. Dada, unaweza kutana na kijana amevaa viatu ya 10,000, mshipi ya 3,000, kumbe ni kukutisha, anataka kukutisha. Muulize, we vision yako ni nini? Kwa sababu hizo vitu zitaisha na mtabaki pale mkisumbuana. What is your vision? Mwingine anaweza kuja Murkomen, huyu waziri, kuna siku nilisikia akisema, he was saying, dada mmoja alinikataa kwa sababu sikuwa nacho at that time. Kile ambacho mimi nilikuwa nayo ni vision. Sasa Murkomen alikuwa anasema, sasa ule dada alinikataa, siku hizi huwa ananiwatch in television. Huwa ananiona kwa TV in television. Kwa sababu nilikuwa na maono at that time. Bwana Yesu asifiwe. So the most important thing is the vision that you have toward, and God gives us vision. But the mambo ni haya. Do you work towards it? Every vision, there is a sacrifice for it. There is a sacrifice for it. Ndugu yetu Onesimus hapa, ninaamini kuna watu wengi utamani kufanya kazi yenye unafanya, lakini ile training mnapitia, wengine wana give up. Maybe wanaacha, wanasema hii story nimeachana nayo, kwa sababu pale kuna sacrifices that must be there. And now when others are enjoying their labor, wewe uliepa hauwezi kuwafikia because you could not sacrifice. Have a vision for your life. You will be able to enlarge your territories. Number 3, obey God's instruction. Obey God's instruction. And one of the instruction that God gave to Joshua, let's go to Joshua chapter 1, verses 8. And I'll be read from verse 7. Inasema, be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave to you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you'll be prosperous and successful. Have I commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord God will be with you wherever you go. Bwana Yesu asifiwe. This is very important because if you are to enlarge your territories, Mungu lazima akuhakikishie yuko pamoja na wewe. Anything that you doesn't require the strength of God or the power of God to do that thing or to accomplish that mission, then that thing is not from God. Chochote ambacho wewe unahisi ninaweza kufanya hii na simuhitaji Mungu, sihitaji neema yake, sihitaji nguvu zake, hii mission nita accomplish na nguvu zangu, I don't need God anywhere. Mungu, you are not in this equation. Then that thing has not come from God.
It is only God who will help you to take territories, to enlarge your territories. Kwa sababu you need God's favor. There are places, the only thing that you need is God's favor ili hiyo mlango ifunguke. You need God's instruction ili ukaweze kupokea hizo baraka. Na Joshua walikuwa wanaenda kupossess a land. Na hapa Mungu anamwambia, make sure you are obedient. Meditate my word day and night. Then you are going to be successful and prosperous. Fanya kila kitu ambacho neno langu linasema, na hivyo basi mimi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. If you need a godfather somewhere, ndio mambo yako yafanyike. I want to announce to you today, you need God, Jehovah, who owns everything in this world more than huyo godfather. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima mtu akupe conditions when you know you are God. Biblia inasema he who lives in us is greater than he who lives in the world. Sio lazima mtu akupe conditions na kuambia usipofanya hivi you will not receive this. Usipofanya hivi, and some of the condition is giving you ni zile ambazo zitakuelekeza kwenye dhambi. It is not a must you take those instructions. Bwana Yesu asifiwe. Be obedient to the word of God. It is better I lose this. Maandiko inasema ya kwamba Moses alikataa kukaa katika nyumba ya Farao because those were the pleasures for just some time. Alijijua yeye ni nani. Alijua yale maono wako nayo. Alijua yeye si Mumisri, yeye ni Muisraeli. As much as alipewa kila kitu katika ile nyumba na alichukuliwa kama kijana wa mfalme pale, na cheo alikuwa nayo, kama sio mtu alikuwa na maono na alimjua Mungu wake, unafikiri Moses angewachana na ile utajiri aende akasuffer huko kwa wilderness? That could not have happened. He knew these are just pleasures for some time, but I know where I'm going. Joseph the same. Afadhali nikae katika hii jela, lakini nisimtendee Mungu wangu dhambi. Because these are just pleasures for some time, which distract us from our call, from our vision, and from the purposes of our lives. Bwana Yesu asifiwe. Why should you die when you have not gone outside Kenya? Why should you die when you have not built your house? Hujanunua maploti, hujanunua magari. Kwa nini utake kufa kesho? Why? You have the wisdom of God. You have the power of the Holy Spirit. You have the grace. You have the favor. Neema ya Mungu iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wanadamu wakutishie? Mbona wanadamu wakuwekee mipaka? You have a great vision in our life. Mbona mtu akuwekee mipaka? You know where you are going. You know that God has called you. Bwana Yesu asifiwe. So it is better to sacrifice. Useme kama nitapoteza hii kazi, but I know where I'm going. I know what I'm seeing. So obey God's instruction. It is very important. Number 4, your territories, enlarging your territories Depends on your words, what you speak. The words that comes from your mouth, sometimes they determine the direction of your life. Yale maneno unaozungumza mara nyingi yanaongoza maisha yako vile inaenda. Yale mambo ambayo unasema kujihusu, kuhusu wewe mwenyewe, unaona nini, unafikiria nini, mara nyingi maisha yako huchukulia huo mkondo. Ndio ndiposa Yesu akasema, my words are spirit and life. Na tunaambiwa in Proverbs chapter 18 verse 21, death and life are in the power of the tongue. What comes from the tongue are words. When the Bible said death and life are in the power of the tongue, it means what comes from the tongue are words. When you speak, ni nini ambacho unasema kuhusu maisha yako? What are you confessing? Your confession is powerful. That's why one inasema, be very careful even with the people you stay with for more than 4 or 5 hours. Mahali moja mnaongea. What are you saying? If they don't see life, they see darkness. Ndio kinatoka katika kinywa chako. Itaku affect. You might start speaking the same stories with them. So what are you saying? When the Bible says, let the poor say, I'm rich, what does it mean? Inamaanisha nini? When the Bible says that you say you are healed, I am healed, I am blessed, the favor of God is upon me. This is the day the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Unapoamka, before uanze kusema maisha ya Kenya ni ngumu, mbona usiamke ukasema this is the day the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. I am full of life. I will not die at young age. So, words are powerful. Na Yesu akasema in the book of Matthew chapter 12. Wacha tu nisome hapo. Matthew chapter 12 verse 36. Matthew chapter 12. Matthew chapter 12 verse 36. Inasema, but I tell you that everyone will have to give account on the day of judgment for every empty word they have spoken. For by your words you will be acquitted, and by your words you will be condemned. Hapa ni Yesu mwenyewe ananena, anasema watu pia watahukumiwa kutokana na yale maneno ambao wamekuwa wakisema. The idle words, empty words. Idle, empty words ni yale maneno ambao hayana maana. Mimi hata naona tu hata tu nikufe leo. Unajua hizo ndio tunaita empty words. Mimi naona tu hata hii dunia ishe kesho. Ishe kesho uende wapi? Empty words. Those are empty words. They are words we speak and we see the results of those words. Many years ago, there is a person who sung a song, Kifo hakina huruma. Sijui imeua nani, imeua nani, imeua. Do you know that man also came and died after singing that song? Confession. So, wewe umesoma neno la Mungu. That's why the Bible says we meditate this word.
Because when you meditate the word of God, it sinks down in your heart. When a disease comes in your life, you remember the word says, "I am healed. By his stripes I am healed." Hautakuwa unafikiria vile kansa na nini inaua watu, kwa sababu daktari amekudiagnose, amekukuta nayo. You will start seeing healing. You will start confessing healing. You will start trusting God for healing. Your words are like materials that God uses to build your life. So kama wewe unajiona bure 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 bure, hizo materials zenye zinakaa bure bure ndio zitatengeneza maisha yako. I pray today that we are going to be strong people. We are going to be people of a vision. We are going to be people who are going somewhere. We are going to be people hata ukisimama kuongea watu wanaona huyu ni mtu anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Words are powerful. Usiwe mtu wa kuzoea, hata Biblia inasema usiwe mtu wa kuzoea kuongea maneno mengi, kwa sababu katikati ya haya maneno dhambi itapatikana pale ndani. Finally, nitakuwa namalizia territories. For you to expand or your territories to expand, you need the faith of God in your life. Faith. Biblia inasema without faith, Hebrews chapter 11 verse 6, without faith you cannot please God. Ukisoma hiyo kitabu yote ya Hebrew, you will get names of people who conquered territories by faith. Abraham, to be called a father of many nations, he conquered that territory by faith. Alienda akatoa mtoto wake by faith, obeying God. I'm doing it by faith. Yes, Lord, you are saying I am blessed. You are saying I am a millionaire. You start confessing it by faith. You are saying I will travel. You receive it by faith. You are saying I'm a minister. You take it by faith and you start acting towards that road by faith. Without faith, you cannot please God. God is pleased by your faith. God is pleased by your faith. Bwana Yesu asifiwe. And finally, I finish with every territory to be enlarged, there must be an altar that is involved. There must be an altar that has been involved. People have things. Watu wako na vitu dunia hii because, and people are doing things because of the altars they are involving or they are attached to. Some have big, big businesses because there is an altar and he has been given instructions. Sacrifice this thing all the time if you want this business to continue existing. And us also who are born again, we understand the message of altars. Hata tumehubiriwa asubuhi ya leo. And it seems watu wa ulimwengu wanaelewa hiyo injili kushinda watu wa kanisa. I have a friend here in Taveta. When he went, and he has a big business, and I won't mention him, but he is a friend because he has been my parent kwa shule. When he wanted to start his business, he had to sacrifice first. And I also being welcomed in that celebration. And I did not go because of my own reasons. But ilikuwa ni lazima mbuzi ichinjwe na damu imwagike pale.
Ndio sasa hiyo biashara iwe imeanza kikamilifu. Why? There is an altar that need that blood before this business starts working. Sacrifices are given. But in the church, when you go in that line so much, people come up with stories. Pesa ndio watu wanatafuta kwa kanisa, nini, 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 a lot of stories. But people do things because of the sacrifices they put on their altars. Na kuna mahali maandiko inasema ile moto wa altar isiwachwe ikazima. You will not be very influential if your altar moto imezima. And it is your responsibility kuhakikisha ya kwamba hii altar moto haizimi, kwa sababu moto inazimwa na nini? Inazimwa na majivu na kutoongezewa kuni. Kama wewe hutoi majivu na uongezi kuni, ile moto wa altar itazima. And when war start, altar versus altar, altar yako moto imezima, utashindwa. Elijah alijua nini anafanya. Because the prophets of Baal were many in the land. But Elijah needed to be influential in that land. He needed to be influential. Mambo ya Mungu ndio yatawale mahali pale. Siku moja akaambia wana wa Israeli, tumechoka. Leo acha tujue Mungu ni nani. Kama ni wa Baal mumwabudu. Kama ni huyu Mungu wa Israeli tumwabudu. Hatutakaa hapa hatujui tuko wapi. Baal wote kujeni. Mimi nikiwa hapa nimekuja. Altars. Tujue ni altar gani itaongea hapa siku ya leo. Which altar is more powerful? Na wale wanajua hiyo story, Elijah was able to call the fire down and the prophets of Baal were killed, more than 400. Na watu wakajua ya kwamba Mungu wa Israeli ndiye anastahili kuitwa Mungu. That is why God wants you to enlarge your territories, you become influential, ili Mungu wako ajulikane kuwa nani? Kuwa Mungu. Mchina anapokuja hapa kutujengea mabarabara, asitulete temple za Buddha kwa sababu he has begun to influence us with his altars. People go to places before they do things, hata foreigners, they want to build altars. There was a time I saw in Kisumu there a certain Asian. Isipokuwa watu wale, hata wenye dhambi saa ingine wanajuanga. Waliona hii hapana, hii hatukubali. The man wanted to go to a certain place, a very strategic place, to build an altar. Mungu wao pale, a statue of their God in Kisumu. That is a person who is raising an altar. There's a time I used to work for a certain India in Nakuru there. Nilipomaliza high school. And I used to make tents, pitch tents. Zile wakati Safari Rally ilikuwa imevuma sana, tunaenda tunatengenezea wazungu tents hapo, wanakaa madini, those kind of tents. And in the morning when I'm going to work, unaingia ndani ya ile company, hata roho yako, na nilikuwa nimeokoka, lakini unasikia roho imechafuka. Because number one, this Indian man alikuwa amejaza miungu pale ndani ambazo ziko na mikono nyingi. Zingine zinakaa kama nyoka, zingine zinakaa kama mwanamke ako sijui na mikono 20.
And he was the first one to come there. Na angekubali mtu aingie hapo kama yeye hajaingia. Afanye mambo yake. So there was a kind of altar working there. Every place, every territory, even in the nations, there are altars that have been set there ambazo zina influence mahali pale. One time I was traveling to Somalia from Jomo Kenyatta. Tukaenda na ndege Indian Ocean. When tulifika kwa airspace ya Somalia, inside me I felt things are different here. In this nation, things are different. Nikajua 100% I'm not in Kenya. I'm in a different nation. Because even from the air, you can feel things are not right. I could look down on the land na ninaona hii land ni kama imekuwa cursed. Because the altars probably that have been raised there, they are not altars that me I serve. So I can feel it. And the students that I was going to teach and some materials we were using to teach these students were from Kenya. Akipata page yenye kanisa imechorwa, na huyu ni mtoto wa miaka 3, miaka 5, anachukua wembe na anakata. Kwa sababu kulingana na yeye hastahili kuona hiyo kitu kwa kitabu. People raised under that altar. You walk, even you feel the atmosphere is not okay. When we were coming back, tukapita tukafika Wajir. The plane landed in Wajir to take some people there. Nilijua niko Kenya. Even from Wajir. I understood sasa niko Kenya. Nikasikia fresh air, ni kama fresh air. Yaani ni kama ulikuwa kwa prison na umetolewa. For entire 1 year. A place when you are seen with the Bible on the streets, the next thing people think of bombing you. There is a day some people came with rumors, their teachers from Kenya have come in this school to bring Christianity here. The next day there was a student suicide bomber alikuwa kwa shule. The only good thing was also the owner of that institution was also another mafia there. So you bomb his school, anakutafuta na anakuja na kubomb. But what I saw was a different thing. Then the first time I entered in the class to teach a Kenyan student in Nairobi. Baada ya kuchapa mtoto kiboko, aka kijana kakaniambia, "Thank you, teacher." He? Niliona ni kama malaika ameniongelesha that day. Because where I was, tulikuwa tunatumia kama waya ya stima kunyorosha watu. The parent anakuambia tu mfupa ndio usivunje. You need to be very aggressive when you are doing that work in that side of the. Why? Some of these experiences, it is because of the altars that are working in those areas. Bwana Yesu asifiwe. So, to enlarge your territory and to be very influential. I said talking about enlarging our territories is talking about influence. Influence. You need to be very influential. Ninaomba Mungu akufanye uwe very influential. Before mikutano ifanyike unaitwa.
Your word becomes final. Bwana Yesu asifiwe. Or they want to hear what you will say. Some of us, our family members, wanakuwa na mikutano na maharusi na manini, na hata uitwi, hata upigiwi simu, hata uletewi message because they don't care whether you are there or you are not there. You don't mean anything to them. Ninaomba kuanzia leo, you are going to mean everything to every people in every place in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. God will release that favor. God will release that grace. You are going to be very influential. You will sit in tables ambao watu wana determine mambo ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, Mungu atakubariki na pesa. Mungu atakubariki na neema. Kama ni watu wenye pesa, wewe ndio unaitwa hata wewe. Hawakusideline kwa sababu una pesa. God will give you that money. Silver and gold belongs to him. Bwana Yesu asifiwe. May we stand up in Jesus' name. Let's take 1 minute before the Lord. Go before God in prayer. Just tell God the desires of your heart. All of us here, we have visions. Mtu anapookoka, Mungu anaweka vision yake ndani ya maisha yako. And never despise the days of small beginnings. Just be faithful there. You have a greater end. You have a greater end. A very, very great end. Mungu atatuinua, Mungu atatupa manyumba, Mungu atatupanua. We will be a blessings to nations. Ametuita kuwa baraka kwa mataifa. That is what the word of the Lord says. We are going to be blessings. Watu watakuangalia, wataokoka kwa sababu ya ushuhuda, kwa sababu ya neema ya Mungu, baraka za Mungu katika maisha yako. People will desire your life in the name of Jesus. Baba, tunasema ni asante, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu uliye hai, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunasema ni asante, tunasema ni asante Bwana. Tujaze na nguvu za Roho Mtakatifu, tukaweze kutoka Jerusalemu, tukaenda Judea, tukaenda Samaria na ulimwengu kote. Bwana wa majeshi, tupe hiyo influence na kibali katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinaturudisha nyuma, Baba, katika jina la Yesu, wacha kinyauke, wacha kife siku ya leo katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba the gates of hell shall not prevail against the church. Hakuna kile ambacho kitatushinda. Kile kiko ndani yetu, Baba, ni zaidi ambacho kile kiko katika ulimwengu. Baba, tunasema ni asante. Bariki kila mmoja wetu adhuhuri ya leo. Wacha biashara zetu na kazi zetu zibarikiwe. Bwana, wacha familia yetu, watoto wetu wabarikiwe. Wacha wakawe na influence hata katika mashule. Katika jina la Yesu, upako wa influence, Bwana wa majeshi, ikawe juu ya watoto wetu. Katika jina la Yesu, walimu watawasikiza. Katika jina la Yesu Kristo. Watapewa opportunities, milango zitafunguliwa kwa sababu ya maisha yao. Baba, tunasema ni asante. Bariki kila mmoja wetu siku ya leo. Tuinue Bwana wa majeshi katika kiwango kingine. Wale ambao umewainua kwa sababu ya huduma, Bwana, panua mipaka yao, wacha wafike mbali katika jina la Yesu Kristo. Baba, wale ambao umewapa biashara, Bwana wa majeshi, wape fedha, wape biashara, wakawe baraka katika ufalme katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante. Bariki familia zetu katika jina la Yesu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Baba, tunasema ni asante. Tunakushukuru na tunakuinua. Pokea sifa na utukufu, na katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Bwana makofi. Tutakaa chini, nitamuita Baba Ruth.